Niko na maneno mawili nataka niseme nani, kwa sababu Gavana Oparanya ameondoka, nafikiri yule aliacha atampelekea hii ujumbe kwamba amezungumza hapa sana na nimemsikiza, lakini ningependa kumwambia hayo maneno asipelekee naibu wa rais, apelekee wale wanaongoza mambo ya BBI, awaeleze kwamba iko shida zaidi kushinda BBI, kwa sababu BBI inahitaji pesa. Kuamsha viwanda ya sukari ile amesema inahitaji pesa. Sasa tutumie BBI pesa kwa BBI ama tuamshe viwanda? Let us forgive. We will forgive our tormentors. And because the Bible tells us we shall forgive and we shall forget and we shall never seek revenge. Kwa sababu hii Kenya lazima tuishi kwa amani. Yale Osotsi amesema kuhusu mambo ya uongozi, hawa wananchi hawa wana akili sana. And my good friend, my namesake Caleb Amisi alisema, these people of Kenya know how to choose a leader. Wakati itafika, hawa ndio watakuwa na nguvu, wakilindwa na Mwenyezi Mungu, wakiongozwa na Mwenyezi Mungu, watatupea kiongozi ambaye ataongoza taifa la Kenya.